Baada ya wimbi la mastaa wa soka zaidi ya 60 kutoka Ulaya kukimbilia Saudi Arabia kucheza soka toka Cristiano Ronaldo ajiunge na klabu ya Al Nassr ya nchini humo, habari kubwa kwa sasa ni jina la staa wa soka PSG raia wa Brazil Neymar kuwa mbioni kujiunga na Al Hilal ya Saudi Arabia na kuungana na mastaa wengine waliotoka Ulaya kama Koulibaly na Neves. Hadi sasa kuna uwezekano mkubwa sana wa Neymar kujiunga na Al Hilal kwa mkataba wake ni kufuru. Na ikifanikiwa Neymar kujiunga na Al Hilal ni sawa na kusema ataishi kama mfalme nchini humo. Inaelezwa kuwa Neymar akijiunga na Al Hilal kwa mkataba wa miaka miwili, kila atakapotaka kusafiri atakuwa na private jet yake binafsi, lakini pia atapewa jumba la kifahari kuishi atakapokuwa nchini humo wakati wote. Lakini pia atapewa au atakuwa akilipwa euro 80,000 sawa na shilingi milioni 218 kama bonus katika kila ushindi wa Al Hilal watakapopata katika michuano mbalimbali. Yaani katika kila mechi atakayocheza na timu ikafanikiwa kupata ushindi, basi atakuwa anapata shilingi milioni 218. Neymar pia atakuwa analipwa euro 500,000, bilioni 1.3 katika kila post yake atakayoweka katika mitandao ya kijamii ambayo itakuwa inaipromote au na kuizungumzia vizuri Saudi Arabia. Al Hilal itawalipa PSG pauni milioni 86.3 kama ada ya usajili wa Neymar, na atakuwa akilipwa mshahara wa pauni milioni 129.4 kwa mwaka sawa na shilingi bilioni 411. Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo.